90 na mmepoteza. Unazungumziaje?
Nadhani ndo game tulijipanga kushinda, lakini bahati imekuwa sio ya kwetu. Nadhani ndio umeona tumecheza mpira mzuri, lakini bahati nasema haikuwa ya kwetu.
Mmezidiwa wapi na Yanga leo?
Nadhani kama unavyojua Yanga sio timu ya kuibeza. Yanga ni timu nzuri. Nadhani tumekaa vizuri hadi dakika za mwisho ya 79 nadhani 80 ile ndo wamepata bao la pili, lakini hongera kwao, wapo vizuri.
Mlikuja kwamba mmekamia mshinde ama ilikuwa kawaida tu?
Hapana, si tupo nyumbani hapa. Yaani aim yetu ya kwanza ni kushinda. Kwa hiyo ndio maana unaona tumetangulia, tumepata goli la mapema, lakini wamepata penati, wameweza kusawazisha goli, lakini kipindi cha pili wamepata goli la pili.
Kwa namna ambavyo mahesabu ya msimamo yalivyo ni kama hamna chenu vile Azam kwenye ligi. Kwa namna gani wachezaji na waumiza hii?
Inatuumiza, kusema kweli inatuumiza, lakini ndo mpira, ndo mpira. Mwisho wa siku inabidi tupambane, bado tunaendelea kupambana.
Mmebakiwa na FA tu pengine ndio mnaweza mkaweka kabatini. Mikakati,
Nadhani sasa hivi nguvu zetu kubwa tutapeleka huko kwenye FA. Kwa hiyo tunajitahidi kutuliza akili zetu, tuangalie tunafanya nini katika FA.
malengo ya timu kwenye msimu ni kuchukua ubingwa kama hivi ligi kuu, lakini ishakuwa hamna. Kama mchezaji, unajiona malengo yako yakitimia katika msimu huu?
Nadhani bado ligi ndefu, mechi 12, 11 zimebaki. Kwa hiyo nadhani bado
Una matumaini ya ubingwa?
yapo bado.
Pointi zaidi ya 20 mmeachwa.
Kukata tamaa bado, yani uruhusiwi kukata tamaa. Kwa hiyo tunaendelea kupambana hadi mwisho, tuone tunaishia wapi.